Habari Leo lenyewe limeongozwa na habari inayosema Mwanza kinara watumishi hewa wako 334, mkoa wa Simiyu hauna hata mmoja, mkoa wa Shinyanga hauna hata mmoja, mikoa yote ya baini zaidi ya 2000 watafuna bilioni 4. Ni habari kubwa iliyoandikwa na gazeti la Habari Leo asubuhi ya leo. Na habari picha inamuonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akimwapisha Balozi Seif Ali Iddi kuwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar katika hafla iliyofanyika Ikulu mjini Zanzibar hapo jana. Habari nyingine kubwa imeandika Japan yatoa bilioni 116 bajeti ya 2016 2017. Wizara ya Fedha yasisitiza miradi ya REA ipo salama. Mvua za masika zatabiriwa kuleta mafuriko ni habari nyingine iliyopewa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru asubuhi ya leo limeongozwa na habari inayosema taasisi za kiraia zadaiwa kutapeli. Dkt. Mwakyembe asema hadi sasa hazijulikani idadi, serikali yaitisha kikao kwa ajili ya kuzikagua. Wachina kizimbani kwa kusafirisha noti, wakiri mashtaka, hukumu kutolewa leo. Ni habari nyingine iliyoandikwa kwa uzito wa juu kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Kwa habari nyingine ikiandika Japani kuipatia Tanzania bilioni 116.4. Hilo ndo gazeti la Uhuru asubuhi ya leo. Gazeti la Rai, Marekani yamwongezea kasi Magufuli. Hatua ya serikali ya Marekani kuamua kusitisha fedha za awamu ya pili za miradi ya maendeleo kutoka shirika lake la changamoto za milenia MCC pamoja na kuiondoa Tanzania kwenye orodha ya nchi washirika wa shirika hilo imetaja kumwongezea Rais Dr. John Magufuli kasi na kiu ya kutaka nchi yake ijitegemee. Ni habari kubwa iliyoandikwa na gazeti la Rai asubuhi ya leo. Gazeti la Mtanzania lenyewe limeongozwa na habari inayosema panga la JPM kutua hapa, ni mashirika wanayolipana mishahara minono kwa mwezi. Hiyo ndio habari kubwa iliyoandikwa na gazeti la Mtanzania. Kwa muhtasari basi nikusomee tu katika kurasa za michezo na burudani gazeti la Habari Leo. Samatta asema tutaipiku Misri. Rage ataka fedha za Okwi zisilipe madeni. Yanga Azam vitani hii leo, ndio habari kubwa za kimichezo kwenye gazeti la Habari Leo. Uhuru, sakata la mshahara wa Mkwasa, Nape avunja ukimya. Ni serikali imesema shirikisho la soka nchini TFF lina wajibu wa kumlipa mshahara kocha mkuu wa timu ya taifa Taifa Stars Charles Mkwasa Master. Ndanda yaivimbia Yanga, England Italia ya zanyukwa Ulaya. Ni habari nyingine za kimichezo zilizopewa uzito kwenye gazeti la Uhuru. Gazeti la Rai michezo, hatima ya Taifa Stars mikononi mwa Nigeria. El Clasico baada ya saa 81 kila mmoja kubeba msalaba wake. Ni habari za kimichezo kwenye gazeti la Rai. Mtanzania michezo, Yanga Azam kazini kombe la FA, wachezaji wa Mbeya City wa Goma, maguli kuwekwa kitimoto Stand United. Habari nyingine ya kimichezo iliyoandikwa gazeti la Mtanzania. Bingwa lenyewe limeongozwa na habari inayosema Yanga yavamia kambi ya Al Ahli, Azam FC wafanya yao kimya kimya, Simba ikirudi mtaomba po. Ni habari kubwa katika gazeti la Bingwa. Ukurasa wa nyuma gazeti hili, karibu wa Misri wa Maindi Messi kuwapa zawadi ya viatu. Ni habari nyingine kubwa ya kimichezo kwenye gazeti la Bingwa. Sport Starehe, APR waiuzia Yanga kwa Al Ahli, ubingwa Simba huu hapa. Lakini ukurasa wa nyuma gazeti hili imetosha na Messi sasa ni sifa, Ronaldo awapagaisha wa Brazil. Ni habari kubwa za kimichezo kwenye gazeti la Sport Starehe. Kwa